Sema kwa sauti, Bwana Yesu, ninatamani wiki hii ububujike ndani ya moyo wangu, ububujike kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Karibu Yesu, karibu Roho Mtakatifu, uyaguse maisha yangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sema amen. Alafu mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Pigie Yesu vigelegele. Watu wa Dodoma, mshangilie Yesu kwa makofi. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Amen. Mungu awabariki watumishi wa Bwana. Kuanzia kesho tutawahi, na mimi kesho nitawahi, ili tunakuwa na muda wa kumwabudu Mungu na kuomba, alafu tunapata nafasi ya kujifunza. Sema amen. Somo tulilonalo ni mshukuru mchungaji, asante sana na Mungu akubariki sana. Somo tulilonalo lina kichwa kinachosema kikombe kilichobeba hatima. Tuseme pamoja, kikombe kilichobeba hatima. Tuseme kwa sauti, kikombe kilichobeba hatima. Mwambie jirani yako wa kushoto na wa kulia, mwambie kikombe kilichobeba hatima. Haleluya. Tunaongozwa na kitabu kile cha Mathayo, Mathayo 26 na ule mstari wa 36 mpaka ule mstari wa 46. Mathayo 26 mstari wa 36 mpaka ule mstari wa 46. Anasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemane. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni mwombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Akawaacha tena, akaenda kuomba mara ya tatu, akisema maneno yale yale. Kisha akawajia wanafunzi wake, akawaambia, laleni sasa mpumzike. Tazama, saa imekaribia, na mwana wa Adamu anatiwa katika mikono ya wenye dhambi. Ondokeni twende zetuni. Tazama, yule anayenisaliti amekaribia. Sema amen. Sasa kwa sababu ya muda tulionao, nataka sasa tuanze kujifunza hatua kwa hatua. Na kama haukuwepo asubuhi au ulikuwepo asubuhi, nilizungumza kwa muhtasari, na ndiyo tunaanza kujifunza hatua kwa hatua. Kwenye somo hili nilikwambia tuna malengo mawili, na lengo la kwanza nilikueleza ni ili kukusaidia uweze kuzijua njia anazotumia Mungu kumpeleka mtu kwenye hatima aliyoikusudia kwa ajili yake. Na nilikueleza asubuhi kwenye kitabu cha Isaya sura ya 55 na ule mstari wa 8. Isaya 55 na ule mstari wa 8, utakuta akisema hivi: maana mawazo yangu si mawazo yenu, na wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Na ukiendelea ule mstari wa 9 anasema, kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kujua destination yako ni jambo moja, na kujua njia atakazotumia Mungu kukufikisha kwenye destination yako ni jambo la pili. Na mara zote Mungu anaweza tu akakwambia labda nakupeleka Mwanza, ni mfano, nakupeleka Mwanza, lakini hata kuambia nitakupeleka kwa usafiri gani, ila yeye atakwambia tu nakupeleka Mwanza, na hata kuambia kwa njia gani nitatumia mpaka kukufikisha Mwanza. Sasa kwa sababu sisi wanadamu huwa Mungu anaposema ya kwamba nakupeleka mahali, si wanadamu wengi huwa tunarudi kwa Mungu kumuuliza kwamba Mungu, ni kweli umeniambia unanipeleka Mwanza, mfano unanipeleka Mwanza, lakini nataka uniambie ni njia gani utazitumia kunifikisha Mwanza. Walio wengi Mungu akishawaambia nakupeleka Mwanza, ataanza kutafuta tiketi ya ndege. Mwingine atatafuta train, atapanga kibinadamu kwamba nitapanda SGR mpaka Dodoma, nikifika Dodoma nitatafuta mabasi ya wapi? Ya Mwanza. Lakini kumbe njia aliyoikusudia Mungu ya kukufikisha Mwanza ni tofauti kabisa na njia unazoziwaza wewe. Na ndiyo maana Mungu akishasema ya kwamba ninakupeleka mahali fulani, hakikisha unarudi kumuomba akufundishe njia gani atazitumia kukufikisha mahali anakokufikisha. Na kama hautaelewa njia za Mungu, saa atakayoanza kukuchukua, saa atakayoanza kukuchukua. Kwa mfano, tunafahamu Yusufu, Mungu alimsemesha kwa njia ya ndoto, na alimsemesha kwa njia ya ndoto mbili, na ndoto zote zilikuwa ni nzuri. Aliota jua na mwezi vikimuinamia, akaota masuke ya ile miganda ikianguka, alafu mganda wake umesimama. Na zile ndoto zikawa zinaonyesha mbele yake kuna kitu kizuri. Na alipoamka akafurahi kweli kweli, akaenda kusimulia ndugu zake. Na wakati anasimulia ndugu zake, hakuwa anajua ni njia gani ambazo Mungu atazitumia kumfikisha kule alikomwambia. Na baada ya kusimulia, ndugu zake wakamchukia, na walipomchukia wakamuuza. Na najaribu kuwaza, hata kama ningekuwa mimi, Mungu amenisemesha kwamba ananipeleka mahali fulani, kibinadamu ningetegemea au nitategemea kwamba kuanzia hapo njia yangu itakuwa nyeupe Hakutakuwa na upinzani, hakutakuwa na vita. Lakini nikianza kuona baada ya Mungu kunisemesha, ghafla ndugu wamenikasirikia na wameniuza, kibinadamu lazima umuone shetani kuliko kumuona Mungu. Bwana asifiwe. Na ningekuwa mimi ni Yusufu, uwe na uhakika ningeanza kukemea. Ningesema hii ni mizimu ya ukoo. Na kwa bahati mbaya sana, mafundisho mengi tunayofundishwa ni mazuri. Tunafundishwa kwamba hata ukiwa unatembea njiani ukajikwaa tu kidogo, unasema mizimu hiyo, mizimu hiyo. Kazini umekasirikiwa kidogo, mizimu hiyo. Biashara imekolapsi tu kidogo, unasema madhabahu ya nyumbani. Sisemi kwamba madhabahu za nyumbani hazipo, zipo. Lakini wiki hii nataka nibadilishe mtazamo wako na uwe na ufahamu na dimensions za kiwango kikubwa ambacho si kila kitu utakimbilia kusema mizimu. Saa ingine ni njia ya Mungu. Mwambie jirani yako, saa ingine ni njia ya Mungu. Tazame usoni, mwambie saa ingine ni njia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna watu kwa sababu hatujui Mungu anavyofanya, tuko kwa jina la Yesu, mizimu ya ukoo achia. Mungu anabaki anacheka, anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa. Mwae kufikiri Yusufu angekutana na mtumishi wa leo akamsimulia stori yake, angemwambia Yusufu, kwenu mna mizimu mikali sana. Yusufu, kwenu kuna madhabahu kali sana na ina nguvu. Lakini kumbe sio madhabahu, kwa sababu destiny yake inatakiwa kutimia sio akiwa nyumbani kwa baba yake, inatakiwa kutimia akiwa Misri. Tunaenda sawa? Inatakiwa kutimia akiwa wapi? Akiwa Misri. Na swali linakuja, Misri anafikaje? Na wakati Mungu anamsemesha hakumweleza kwamba ile hatima yake itatimia akiwa wapi, na wala hakumwambia kwa njia gani ile hatima itatimia, ila yeye alimsemesha. Kwa hiyo kuchukiwa na ndugu zake na kuuzwa na ndugu zake kwa Yusufu kilikuwa ni kikombe ambacho kimebeba nini? Hatima. Tunaenda sawa? Sema amina kama mnanielewa. Punga mkono wako namna hii. Kwa hiyo kuna vikombe vingine vya mateso ambavyo tunavipitia kwenye maisha, sio kwa sababu tumelogwa, no, ila ni sehemu ya njia ya Mungu kukupeleka kwenye hatima yako. Mwambie jirani, ni sehemu ya njia. Tazame kabisa usoni, maana alikuwa anafikiri amelogwa. Mwambie hujalogwa wala. Mwambie huna laana. Mwambie huna mikosi. Ni sehemu ya njia. Haleluya. Kwa Yusufu angeomba, Baba, katika jina la Yesu naomba e Bwana ndugu zangu wanipende, asingefika kwenye hatima yake. Baba, zuia wasiniuze. Wasipomuuza akaenda Misri, hatima yake haiwezi kutimia. Tunaenda sawa? Kwa hiyo anataka hataki, lazima anywe hicho kikombe. Anaumia haumii, lazima anywe hicho kikombe. Na ndio maana watu wengi huwa tunaelewa baada ya Mungu kuwa ameshamaliza kazi yake. Hata wale waliomsulubisha Yesu, wakati wanamsulubisha hakuna mtu alijua ni sehemu ya njia ya Yesu kufika kwenye hatima yake. Na walipomuua amekufa, wamegawa kanzu yake, walifurahi sana, wakasema tumemweza huyu, aliokoa wengine si ajiokoe. Akazikwa. Alipozikwa wakasema huyu jamani mjanja huyu, tuweke walinzi ili walinde kaburi, maana watu wake wanaweza wakaja wakamuiba wakasema amefufuka. Kwa hiyo wakaweka walinzi, wakaweka na jiwe.
Lakini siku ya tatu alipofufuka, ndio na wale watu waliomuua wakaelewa ya kwamba hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Sema njia za Mungu. Sema kwa sauti, njia za Mungu. Naweza kaongeza midi kidogo na upandishe mic kidogo. Sasa lengo la pili, andika lengo la pili. Lengo la pili. Lengo la pili ni ili kukujengea uvumilivu utakaokufanya kumtegemea Mungu hata wakati wa kukinywea kikombe. Kukujengea uvumilivu ndani yako, subira, hata wakati, hata saa ambayo unakinywea kikombe. Ukishamaliza kuandika unanitazama. Nataka twende taratibu kwa sababu sio kitu ambacho naweza nikasema haraka kikakuingia ndani yako. Na kuna watu pia kadiri tunavyojifunza kuna maswali Mungu anayajibu. Amen. Lengo la pili la somo hili ni kukujengea uvumilivu ndani yako wakati unakinywea kikombe. Na kama Mungu asipokupa tunda la uvumilivu, ni rahisi sana kesho ukakimbia. Ni rahisi sana ukakata tamaa. Na kuna watu wengi mko hapa unanisikiliza, moyoni umekata tamaa na unatembea na swali la why me? Why me? Kwa nini mimi tu? Na kuna mwingine anasema, mwalimu, hata kama ni kikombe teacher, Kikombe ndo kiwe kuanzia mimi nazaliwa. Hakuna siku ambayo nimewahi kufurahia maisha. Uko mbele utanielewa. Bwana asifiwe. Yusufu amepita kwenye hali ngumu. Yusufu ameanza kukinywea kikombe akiwa na miaka 27. Nafikiri ni 17, 17 kama sijakosea. Ndio anauzwa. Na wakati wote anauzwa, anafanyiwa mabaya, amekataliwa na ndugu zake, wamemkamata wakamtupa kwenye birika, wanataka kumuua akiwa hai, wanamtoa kwenye birika wanamuuza, na anafanyiwa na ndugu zake. Ameenda Misri, amepokelewa na Potifa, amepata kibali, amepata kazi. Baada ya muda akasingiziwa kubaka, akapelekwa jela. Kama asingekuwa na uvumilivu ndani yake, angeangalia mambo yote haya tangu yameanza kutokea. Tangu yameanza kutokea, anaangalia wakati mwingine yanatokea, hana kosa lolote, hakuna mahali alipokosea, hakuna mahali popote alipomkwaza mtu, lakini kuna vitu vinainuka hapa katikati, hata yeye mwenyewe haelewi kwa nini vinatokea. Lakini asante Yesu, kwenye moyo wake alikuwa na uvumilivu. Hebu sema uvumilivu. Sema kwa sauti, uvumilivu. Alafu mtazamo uliyekaa naye muulize, wewe una uvumilivu kweli? Mwangalie usoni muulize, una uvumilivu? Yaani kazini tu ikiinuka vita unasema, mimi naacha kazi. Kama ni Mungu yuko kazini. Changamoto tu kwenye ndoa, yani hawa wanaume wa siku hizi hawa, mimi naacha ndoa. Na Wakristo wa kizazi hiki cha .com hatuna uvumilivu. Asante, asante Yesu, umenitia moyo. Pigeni makofi, amenitia moyo. Wangapi tuna uvumilivu? Wangapi tuna uvumilivu? Wangapi tuna uvumilivu? Kabisa kabisa. Kabisa. Nauliza tena, wangapi tuna uvumilivu? Bora baba hajanyosha. Amejibu vema.
Nipe mkono. Mungu akubariki sana. Amejisemea ukweli. Mpigieni makofi. Si unajua hata wanafunzi walipoulizwa ya kwamba kwa nini hamuamini, wakamwambia Yesu, tusaidie kutokuamini. Ila mlokole wale watu kimuuliza, una imani? Nina imani. Una uvumilivu? Nina uvumilivu. Nauliza tena, wangapi tuna uvumilivu? Una uvumilivu mama? Kabisa. Leo nitafanya mazoezi, nitakuchelewesha kwanza. Nitakuchelewesha kutoka. Alafu ambaye hana uvumilivu utamuona anainuka. Ujue huyo hana nini? Hana uvumilivu. Na kuna baraka nyingi tumezikosa kwenye maisha kwa sababu ya kukosa uvumilivu. Kuna miujiza mingi tumeikosa kwenye maisha kwa sababu ya kukosa uvumilivu. Na unaweza ukawa unaomba sana, lakini ukikosa uvumilivu ndani yako, hata hayo maombi yanaweza yasikupe matokeo. Kwa sababu kuna kuomba na kuna kusubiri. Sasa kuna mwingine anataka aombe leo leo, kesho vitokee. Visipotokea, kesho hutamkuta kwenye maombi tena. Anaacha. Kwa nini? Hana tunda la uvumilivu. Na waliofanikiwa kwenye maisha sio kwa sababu mambo yao yalikuwa marahisi, lakini walikuwa na tunda la uvumilivu, ya kwamba ni kweli leo kuna vita, huenda kesho amani ikatokea. Ni kweli leo mambo yote ni mabaya, huenda kesho neema ikatokea. Ni kweli leo hawanielewi, haina maana miaka yote hawatanielewa, kesho watanielewa. Haleluya. Ni kweli leo hawajanipokea, haina maana miaka yote hawatakupokea, kesho watakupokea kwa jina la Yesu. Ninakuombea tunda la uvumilivu liumbike ndani yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Mbona useme amina? Waone kwanza, sema amen. Hata kama una uvumilivu sema amina. Haleluya. Sasa tunapotazama somo hili, taka tuangalie mambo kama matatu hivi, alafu tuingie kuomba. Niliyasema kwenye ibada ya kwanza, ya pili Mungu alitupa vitu vingine, lakini ndio tunaanza mtiririko wa somo. Sema amen. Jambo la kwanza, andika nini maana ya kikombe? Nini maana ya kikombe? Nini maana ya kikombe? Tunapozungumza juu ya neno kikombe, andika ni mateso au dhiki au shida au majaribu ambayo mtu anaweza kukutana nayo katika safari yake ya kimaisha ya kuelekea kwenye hatima yake. Neno kikombe ni mateso au dhiki au shida au majaribu ambayo mtu anaweza kukutana nayo katika safari yake ya kimaisha ya kuielekea hatima yake. Kwa hiyo katika safari ya kuelekea kwenye hatima yako, mateso hutayakwepa, dhiki hautazikwepa, vita njiani hautaikwepa, majaribu ya kila aina kwenye njia yako huwezi kuyakwepa. Na mtu yoyote atakayekufundisha na kukwambia kwamba kwa Yesu ni tambalale, anakudanganya. Na zamani wakati mimi naokoka, kuna kawimbo kamoja walikuwa wanapenda kukaimba na mimi nilikapenda na nikaamini nikiokoka, alafu ndo nikawa na mtumishi, nikaamini itakuwa tambalale. Kwa Yesu ni tambalale, tambalale, kwa Yesu ni tambalale. Yani haleluya.
Lakini baada ya kuokoka ndo nikaanza kupita kwenye vita. Nasema vile nilivyoambiwa tambalale, mbona sioni? Lakini baada ya kuanza kujifunza ndio nikaelewa kwa ajili ya mahali Mungu alipokuwa ananipeleka, ilikuwa ni lazima nikinywe kikombe cha mateso. Na tunafahamu asubuhi nilisema Yesu alizaliwa kwa kusudi la kuokoa wanadamu. Lakini ili aweze kuwaokoa wanadamu lazima apite kwenye kikombe cha mateso. Anataka hataki, lazima akinywe hicho kikombe. Na hata yeye mwenyewe sana kinywe hicho kikombe hakikuwa chepesi. Majaribu yasikie kwenye nyumba ya jirani, mateso yasikie kwenye nyumba ya jirani, vita isikie kwa mwingine, isiwe kwako. Naomba sana kwenye maisha yako usipite kwenye vita. Hakuna kitu kinaumiza kama mateso. Na kwa sababu ya kukwepa mchakato, watu wengi wanafika mahali wanasema, Mungu, naomba tu mimi niwe mtu wa kawaida kuliko nipite kwenye njia ngumu hivi, naomba niwe mtu wa kawaida. Kama Mungu anakupeleka mahali, hauchagui kukinywea kikombe, lazima tu utakinywea, unataka hautaki, lazima utakinywea tu. Na kuna watu mnapita mahali pagumu, mwingine tangu umezaliwa, wengine mateso yameanza tangu ukiwa kwenye tumbo la mama yako, mwingine njia yako imekuwa ndefu, haujaishi maisha kama ya watu wengine. Na kuna mwingine anafikiri ana laana. Mungu amenituma kukwambia hauna laana wala hauna mikosi. Sio kwamba wewe una bahati mbaya, no, ila mahali Mungu anapokupeleka amekuandalia kitu kikubwa kwa jina la Yesu. Na hakuna namna unavyoweza kufika kwenye hicho kitu kikubwa bila kupita kwenye mchakato. Lazima ukinywee kikombe, unataka hautaki, lazima kikombe utakinywea. Mwambie jirani, kikombe lazima utakinywea. Tazame usoni, nisaidie kumhubiria, mwambie kikombe lazima utakinywea. Mwambie unataka hautaki, utakinywea tu. Haleluya. Pointi ya pili, andika, nakimbia ili niseme kitu nilichotakiwa kusema jioni. Jambo la pili, andika, mara nyingi mwanadamu huwa anatamani kuifikia hatima yake kwa njia ambayo haimuumizi. Na hili nililizungumza kwenye ibada za asubuhi. Mara nyingi mwanadamu huwa anatamani kuifikia hatima yake kwa njia ambazo hazimuumizi. Na tuliishia hapo asubuhi, angalau muhtasari kwa ajili ya wale ambao hawakuwepo. Na ibada zote tatu huwezi kusema kitu kimoja, nilikuwa nasema hiki, nasema hiki, angalau mpaka hapo ndipo tulipoishia. Sasa kipengele cha jioni, andika, kuna uhusiano mkubwa sana katika ulimwengu wa roho kati ya kikombe na hatima yako. Kuna uhusiano mkubwa sana katika ulimwengu wa roho kati ya kikombe na hatima yako. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya destiny yako, hatima yako na kikombe. Andika kitabu cha Yohana sura ya 12, Yohana sura ya 12 na ule mstari wa 24. Yohana sura ya 12 na ule mstari wa 24. Yohana 12 ule mstari wa 24 anasema hivi: Amin, amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Sema chembe ya ngano. Sema kwa sauti kubwa, chembe ya ngano isipoanguka ardhini na ikafa, hukaa hali hiyo hiyo, bali ikisha Kufa hutoa mazao mengi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa sana kati ya hatima yako na kikombe. Na nataka tujifunze kutoka kwenye chembe ya ngano. Wale wakulima wanaelewa. Mkulima yeyote yule ambaye kesho anataka kupata mavuno, hata kama anaipenda mbegu kiasi gani, lazima ile mbegu ife kwenye moyo wake kwanza. Lazima aichukue ile mbegu aende kuizika kwenye ardhi. Na najaribu kuwaza, fikiri ile mbegu ingekuwa inaongea. Saa inachukuliwa na inaenda kufukiwa kwenye shimo chini ya ardhi, na inaachwa kwenye ardhi. Hakuna tumaini, hakuna mwanga, hakuna uhakika kwamba itamea na kuzaa, inaachwa hapo. Na yule mkulima hata kama anaipenda hiyo chembe ya ngano kiasi gani, anataka kupata mabadiliko, lazima hiyo ngano aende akaizike. Na akishaizika ndipo mabadiliko na maongezeko yanatokea. Sasa nachotaka nikuonyeshe ni hiki. Kuna watu wengi ambao tunatamani kufika kwenye destiny yetu, lakini tusingetamani kuzikwa, tusingetamani kukataliwa, tusingetamani kupita kwenye vita, usingetamani kupita mahali pagumu. Na alipokuwa anazungumza habari ya chembe ya ngano, alikuwa anazungumza habari ya maisha ya Yesu, ya kwamba Yesu ni kama mbegu, ili iweze kuleta mabadiliko, mtu aliyeko Dodoma aweze kuokolewa na kuponywa, lazima Yesu kama mbegu izikwe kwanza ardhini. Na Yesu alizikwa siku ya tatu, siku ya kwanza akakaa kaburini siku ya kwanza na siku ya pili, na siku ya tatu ndiyo akafufuka. Na alipofufuka ndiyo kukawa na matokeo ambayo yametukalisha mpaka leo. Sema amina kama mnanielewa. Na kuna watu wengi anatamani kufika kwenye hatima, lakini nataka nikwambie, hauwezi kufika kwenye hatima yako bila kuzikwa kwanza. Hauwezi kufika kwenye hatima yako bila kukataliwa kwanza. Hauwezi kufika kwenye hatima yako bila kupita kwenye vita. Na wakati unapita kwenye vita, Mungu anasema no, tukimwacha akapita kwenye maisha ambayo hayana changamoto, hakutakuwa na mabadiliko kwenye maisha yake. Tukimwacha akawa hana vita, hakutakuwa na mabadiliko kwenye maisha yake. Kwa hiyo anasema kwa ajili ya mahali anakoenda, lazima akataliwe, lazima apite kwenye vita, lazima achukiwe. Na kuna watu watakuzika kama mbegu, na sawa na kuzika, wanajua wanakumaliza, lakini hawajajua ya kwamba ni sehemu ya njia. Kuna kitu umebeba ndani yako, ili kiweze kuzaliwa na kuleta matokeo, lazima uzikwe kwanza, siku ya kwanza, na siku ya tatu unainuka kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Punga mkono wako namna kama unanielewa, mpigie Bwana makofi mazuri. Haleluya, haleluya, haleluya. Punga mkono wako namna kama unanielewa, mpigie Bwana makofi mazuri. Sasa unisikilize. Kuna msemo mmoja huwa unasema kumpiga teke chura ni kumwongezea nini? Kwa hiyo ile mbegu hata kama unaipenda, ili iweze kuzaa lazima uende ukaizike. Na Mungu hawezi kumzuia mkulima aliyeibeba mbegu asiende kuizika, kwa sababu anataka mabadiliko na maongezeko yatokee. Kwa lazima ile mbegu iende ikazikwe. Na kuna watu wengi wana hatima. Mungu akishaona umekaa mahali na kama vile umeshafika, Uwe na uhakika hiyo mbegu, wewe ni mbegu, hiyo mbegu itaenda kuzikwa ardhini. Ndio ile vita inainuka kazini, vita inainuka kwenye maisha yako, na saa inainuka unaona giza. Lakini Bwana amenituma wiki kukwambia ya kwamba hata kama unaona giza mbele yako, wewe ni mbegu ambayo itazaa matokeo kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina kama unanielewa. Na inawezekana umekataliwa, umezikwa kwenye ardhi. Bwana amenituma kukutangazia ya kwamba siku ya tatu imekaribia kwa ajili yako. Na wiki Bwana atakunyeshea mvua ya baraka. Walijua hiyo mbegu wameizika, haiwezi ikachipuka. Oh, wiki mvua ikishakunyeshea hiyo mbegu na uhakika itamea na itaota na itazaa kwa jina la Yesu Kristo. Wangapi wananielewa hapa? Walijua wamekuzika, wamekumaliza. Ukitoka hapa waambie hawajakumaliza. Bwana ana hatima na maisha yako. Nisaidie kugonga na watu wawili watatu, waambie hawajakumaliza bado. Gonga na watu wawili watatu, waambie hawajakumaliza bado. Mwambie wewe ni mbegu. Wangapi wanasema ninaota tena? Sema ninaota tena. Sema kwa sauti, ninaota tena. Wangapi wiki wanaota tena? Pigie Bwana makofi na vigelegele. Sema amina kama unanielewa. Oh, kuna watu walikukataa mahali, hawakujua mahali Mungu anapokupeleka. Hawakujua ili ufike mahali unakoenda lazima leo ukataliwe, lazima uzikwe kwenye ardhi, na siku ya tatu uinuke tena kwa utukufu mwingine. Sema amina kama unanielewa. Oh, Bwana amenituma Dodoma kukueleza ya kwamba haijalishi umezikwa, oh, hautafia ardhini. Wewe ni mbegu ambaye wiki hii unaota na utatoa na mazao kwa jina la Yesu. Wiki hii unaota na utazaa matokeo kwa jina la Yesu. Wangapi wananielewa hapa? Sema amina kama unanielewa. Oh, wanasubiri aibu yako, wataisubiri sana. Siku ya tatu unasimama tena. Sema ninachipuka tena. Wangapi wanachipuka tena hapa? Wangesema amen. Pigie Bwana makofi mazuri, haleluya. Nisaidie kumwambia jirani yako unaota tena. Gonga naye, mpe high five, mwambie unaota tena. Mwambie maisha yako yanasimama tena. Punga mkono wako namna hii, haleluya. Haleluya. Mwambie maisha yako ni kama mbegu. Mwambie kwa sauti, maisha yako ni kama mbegu. Mwambie kwa sauti, maisha yako ni kama mbegu. Mwambie hata ukizikwa kwenye ardhi unachipuka tena. Mwambie unachipuka tena. Wangapi wanaamini kuchipuka tena hapa? Sema amina kama unanielewa. Wako wapi wiki wanaosimama tena hapa? Sema amina kama unanielewa. Oh, waliomtesa Yesu hawakujua Yesu ni kama mbegu ambayo Ijumaa itazikwa, na wanaoizika wanajua wamemmaliza, lakini siku ya tatu inachipuka na mazao mengi, inachipuka na utukufu mkubwa. Na mimi nakuombea jioni ya leo, biashara yako ikainuke tena, kampuni yako ikainuke tena. Wako wapi wanaonielewa hapa? Watoto wako wakasimame tena, maisha yako yakainuke tena. Wanaoinuka tena hapa wangempigia Bwana vigelegele. Nisaidie, waambie watu wawili watatu, unachipuka tena. Haya, ya. Ukitoka hapa waambie kuna siku ya tatu ambayo kila kitu kinainuka tena. Wangapi wanasema siku ya tatu? Hebu sema siku ya tatu ninainuka tena. Sema amina kama unanielewa. Pokea kuinuka kwa jina la Yesu. Sema amen. Biashara yako ikainuke kwa jina la Yesu.
Watoto wako wakainuke tena, kampuni yako ikainuke tena. Wangapi wanainuka tena hapa? Wangesema amen.
Haleluya. Unisikilize, kuna wengine maisha yetu ni kama mbegu. Leo unaweza ukatukasirikia, ukatupiga mateke, ukatuzika, ukasema na wakomoa, na wakomoa. My dear, mvua ikinyesha tunachipuka tena kwa jina la Yesu. Si kama naongea na mtu hapa, sema amina kama naelewa.
Nasema mvua ikinyesha tunachipuka tena kwa jina la Yesu. Na kuna watu wanakufanyia mabaya hawajui kikombe ni sehemu ya njia ya kwenda kwenye muujiza wako. Kwa hiyo wale waliokupiga teke wakajua wamekumaliza, wakutafute baada ya wiki hii. Nasema wakutafute baada ya semina hii, wataona utukufu mpya kwenye maisha yako. Biashara waliojua inakufa wataiona imechipuka kwa jina la Yesu. Ndoa waliojua inakufa wataona imesimama kwa jina la Yesu. Wangapi wanasimama tena hapa? Wangapi maisha yao yanasimama? Sema amina kama unanielewa.
Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti, kwa jina la Yesu. Wiki hii maisha yangu yasimame tena. Sema wiki hii maisha yangu yasimame tena kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mahali popote walipozika maisha yangu wakajua wamenikomoa, ninatamka kuinuka tena, natamka kuchipuka tena kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sema amina, alafu mshangilie Bwana kwa makofi mazuri. Geukie jirani yako, mwambie wiki hii unachipuka tena. Mwambie kile kikombe hakikumalizi kinakutengeneza. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa sana kati ya hatima yako na kikombe. Sema amen. Angalia kitabu kile cha Zaburi 126, Zaburi 126, Zaburi 126 na ule mstari wa 5 na wa 6. Zaburi 126 ule mstari wa 5 mpaka ule mstari wa 6. Anasema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Alafu anasema ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Kwa hiyo wakati ambao Mungu anakupeleka kwenye hatima yako, hauwezi ukaenda ukiwa unacheka. Na ndio maana hakuna mkulima anaenda kupanda mbegu anaenda akiwa anacheka. Maandiko yanasema mtu anapoenda kupanda mbegu anaenda kupanda kwa machozi, lakini saa anaenda kuvuna akibeba ile miganda anatoka kwa kelele za shangwe kwa sababu ya mavuno. Na ndio maana hata Yesu wakati anakinywea kikombe, wakati anaenda kwenye msalaba, aliomba kwa machozi. Lakini siku ya tatu baada ya ile mbegu kuchipuka na kuzaa, maandiko yanasema kulitokea furaha na shangwe kwenye dunia nzima. Kwa hiyo nataka ufahamu, unapoenda kwenye hatima yako lazima utapita kwenye kikombe, lazima utazikwa. Na kwenye haya maisha, kwa sababu sisi ni mbegu ambazo lazima zizae, lazima ujue kuna Ijumaa ya mateso na kuna Jumamosi ya aibu, lakini kuna Jumapili ya heshima. Lazima ujue kuna saa utakataliwa, ni sehemu ya njia. Kuna saa hautaeleweka, ni sehemu ya njia. Lakini siku ya tatu ukishachipuka, utatoa mazao mengi kwa jina la Yesu. Sema amina kama mnanielewa.
Na mimi nimekuja kukuombea. Inawezekana umeshazikwa kwa miaka mingi. Wiki hii Mungu alete mvua kwenye maisha yako, mvua ambayo itakupa kushipuka tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sema amina kama mnanielewa. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu. Inua juu, funika macho yako, sema Bwana Yesu, saa hii, sema kwa sauti, saa hii ninaita damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu, damu ya Yesu. Mahali popote nilipozikwa, mahali popote nilipozikwa, saa hii ninatamka mvua ya baraka inyeshe juu ya maisha yangu kwa damu ya Yesu, na chochote kile kilichoinuka ili kuzuia hatima yangu, sema achia. Sema kwa sauti, achia. Sema ni achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema achia. Sema ni achia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono juu, inua mikono juu. Yes. Nataka tuombe hapa. Kuna watu hatima zao lazima ziachiliwe. Raba shaterebosiki. Sema yeyote yule aliyefunga hatima yangu. Inua mikono juu, funika macho. Kuna vitu vinaenda kutokea hapa. Kuna watu mtafunguliwa hapa. Sema yeyote yule aliyefunga hatima yangu saa hii, sema achia. Sema achia. Achia. Sema achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema achia kwa damu ya Yesu. Sema kila uchawi, kila uganga ulioshika hatima yangu, sema fire. Sema kwa sauti fire. Sema fire. Fire. Sema fire. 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 Sema niachie kwa jina la Yesu. Inua mikono juu, inua mikono juu. Yes. Yes. Sema saa hii ninapeleka damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye kila shimo, kwenye kila shimo lililokamata hatima yangu. Sema napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu saa hii, saa hii, damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu, nenda. Sema nenda. Sema nenda. Damu ya Yesu. Sema nenda, nenda. Sema nenda, nenda. Yeyote yule aliyeshika hatima yangu, sema achia. Sema kwa sauti, achia, achia, achia. Sema ni achia kwa jina la Yesu. Ndio, ndio. Kuna hatima za watu zinaanza kuachiliwa. Kuna hatima za watu zinaanza kuachiliwa. Yes. Ninaona kamba kwenye mguu, kamba kwenye mguu, na ninaona mapepo yakisema huyu hawezi kwenda popote, huyu hawezi kwenda popote, huyu hawezi kwenda popote. Haya malaika, pita na moto, pita na moto. Ndio, yes. Hiyo kamba ya kichawi, achia hatima ya huyo mama, achia hatima ya huyo msichana. Yes, amebeba majibu ya familia yake, amebeba baraka ya familia yake. Haya, sahi achia, sahi achia. Yes, kuna watu wanaachiliwa. Haya malaika, walete, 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 kamata, walete.
Hao waliobeba hatima ya familia, haya waachiliwa. Yes, wanaachiliwa. Haya, piga kelele, achia. Piga kelele, achia. Piga kelele, achia. Haya, unaachia, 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 unaachia. Get out! Ndio.
Yes. Kuna msichana anaachiliwa. Kuna binti anaachiliwa. Yes. Wamekamata nyota yake. Nyota. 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 Naona nyota ya biashara kubwa. Nyota ya biashara kubwa. Yes. Kuna mtu ana neema ya biashara. Ana neema ya biashara. Lakini hiyo nyota wameikamata. Hiyo nyota imekamatwa. Haya. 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 Naita hao wafanyabiashara. Hao wafanyabiashara wakuu ambao nyota zao zimekamatwa. Haya, waanze kuachiliwa. Waanze kuachiliwa. Waanze kuachiliwa. Get out! Ndio.
Yes. Wanaachiliwa. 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 Kuna mtu anaachiliwa. Kuna mtu anaachiliwa. Yes.
Inua tu mikono juu, usichoke, usichoke. Kuna kitu kinatokea hapa. Usichoke. Yes. Rabu shanda rabasiki. Rabu shaka.
Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti, kwa jina la Yesu. Simama, simama, tuingie kwenye vita. Simama, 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 simama. Inua mikono juu, inua mikono juu, inua mikono juu. Kuna vita inaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Naona mazuio, mazuio kwamba hawa watu hawaruhusiwi kusaidiwa, hatima zao zisogee mahali. Naona mazuio kwa watu, lakini Mungu ni mwaminifu. Inua mikono juu, funika macho. Yes. Nataka tuite damu ya Yesu kwanza. Tahesabu mpaka tatu. Ile mara ya tatu utaita damu ya Yesu kwa nguvu. Alafu taendelea tu kuita hiyo damu na kuna kitu kitakuwa kinafanyika. Inua juu, funika macho, inua juu, funika macho. Nitahesabu mpaka tatu. Ile mara ya tatu utaita damu ya Yesu kwa nguvu, na usimwangalie jirani yako, wewe na Mungu, na kuna kitu kitaanza kutokea. Hayo mazuio yatakuachia. Lazima wiki ufunguliwe. Huu upinzani lazima uachie kuanzia kesho tuweze kupenya. Kuna watu mnatakiwa kuvuka. Inua mikono juu. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, damu ya Yesu. Ita, ita damu ya Yesu, ita. Ita kwa sauti hiyo damu, ita. Ita damu ya Yesu, ita. Damu ya Yesu, endelea ita. Chochea, chochea. Chochea, ita hiyo damu. Ita hiyo damu ya Yesu, ita. Ita damu ya Yesu, ita. Endelea, ita, ita. Hiyo damu inafanya vita. Inafanya vita. Get out. Fire. Endelea, ita damu, ita. Get out. Mnawaleta hapa mbele, mnawaleta hapa mbele. Ita damu ya Yesu, endelea. Endelea. Sema damu ya Yesu, damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu. Damu ya Yesu, ita. Ita, ita. Ita. Hayo mazuio yanaondoka. Hayo mazuio. Fire. Chia maisha yake. Fire, achia. Yes. Haya mwachie. Haya mwachie.
Mwachie ndio. Mwachie ndio. Weka mkono kwenye tumbo. Endelea, ita damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu, ita. Fire. Ita damu ya Yesu, ita. Endelea, endelea, endelea. Fire. Chia nyota yake. Get out. Endelea, endelea. Endelea. Aya, achia hatima ya huyu mama. Achia hatima yake. Achia hatima yake. Achia hatima yake. Get out. Fire, achia. Yes. Rabo sheke. Robo shandaraba saka. Robo seke. Nyosha mikono juu, nyosha mikono juu. Inua mikono juu, funika macho, inua mikono juu. Yes. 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 Fire. Aya, mwachie. Chia maisha yake. Get out. Achia hatima ya binti. Achia hatima ya msichana. Aya, piga kelele, achia. Get out. Fire, achia. Inua tu mikono juu. Taka tuite tena hiyo damu. Nyosha juu mikono, funika tu macho. Fanya kile nachokwambia. Na hesabu tena mpaka tatu. Ile mara ya tatu unaita tena damu kwa nguvu. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, damu ya Yesu. Fire, achia. Aya, mwachie. Mwachie. Come out. Get out. Achia uchumi wa huyu mama. Achia uchumi wake. Piga kelele, achia. Fire, achia. Fire, achia. Fire, achia. Endelea tu kuomba, endelea. Ita hiyo damu, ita. Ita hiyo damu. Get out. Get out. Fire, achia. Ita hiyo damu, ita. Kuna watu hatima zao zinaachiliwa. Hatima zao zinaachiliwa. Hatima zao. Hatima zao. Get out. Yesu, unamwachia. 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 Ndio. Haya, achia. Haya, achia. Achia hatima yake, ndio. Fire, achia. Nyosha mikono juu. Nyosha mikono juu. Sema Yesu. Sema kwa sauti, Yesu. Yeyote yule aliyeshikilia hatima yangu kwa njia ya uganga, kwa njia ya uchawi, sema leo, sema kwa sauti leo, achia, achia, sema achia, sema kwa sauti, achia, achia. Haya, endelea, sema achia, endelea, endelea, sema achia, endelea, sema achia, sema achia, endelea. Ramanda raba saya raba korianda raba raba, pambana, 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 waachie hatima yako, waachie hatima yako. Kuna watu hatima zao zinaachiliwa.
Oh, naona hatima ya biashara inaachiliwa, hatima ya utumishi, hatima ya utumishi. Kuna watu wana hatima ya utumishi, kuna watu wana hatima ya utumishi. Haya, malaika walete, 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 walete. Vita zao zimeanzia tumboni, zimeanzia tumboni. Haya, walete. Wako wengi hawa, wako wengi hawa, wako wengi hawa. Hatima yako wanaiachia, wanaiachia, wanaiachia. Endelea sema achia, endelea, endelea sema achia, endelea sema achia, sema achia. Endelea, endelea, ndio. Yes. Endelea sema achia. Wewe sio wa kawaida, wewe sio wa kawaida. Wanaachia hatima yako. Get out! Fire! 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 Haya, achia hatima yake. Piga kelele, achia. Yes. Yes. Mnamwachia leo. Mnamwachia leo. Mnamwachia leo. Fire, achia. Yes. Pelekeni kule mbele. Ndio. Yesu Baba wastahili. Sema tu achia, sema tu achia. Yesu Baba wastahili. Yesu oh. Get out. Fire, achia maisha yake. Yesu wanakuachia, wanakuachia. Achia maisha yake, ndio. Come out. Yesu Baba wastahili. Inua tu mikono juu. Yesu Baba wastahili. Naona nyoka kwenye tumbo lako akiondoka. Huyo nyoka anaondoka, anaondoka. Get out! Fire, achia. Weka mkono kwenye tumbo lake huyo. Yesu Endelea tu kuomba, usishangae. Mama, Yesu amekuona. Yesu amekuona mama. Hatima yako ni kubwa.
Hatima yako ni kubwa kuliko vita ulionayo, kuliko vita ulionayo. Pokea. Yesu, unapokea ndio. Hautazuia, hautazuia, hautazuia. Robo senderereba mandorererereba shaketerererebo shatererereba. Hey! Pokea. Janguf, janguf. Yes. Achia nyota ya huyu dada, achia nyota yake, achia nyota yake, achia nyota, nyota yake. Rudisha, rudisha, rudisha. Wanaachia, wanaachia kibali chako, wanakiachia kibali chako, wanakiachia. Hey! Yesu, hey! Hey! Naona neema ya utumishi, neema ya utumishi inaachiliwa kwa nguvu juu yako, inaachiliwa kwa nguvu juu yako, inaachiliwa kwa nguvu juu yako. Pokea neema ya utumishi. Yes. Renderererererebosh. Kila mmoja inua mikono juu. Yesu, hey. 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 Bwana wastahili. Inua tu mkono juu. Kuna kitu naona, kuna kitu naona hapa. Wote inua mikono juu. Na kuna upako unapita juu ya watu nao wataja hapa. Wengine hawatazuia, wengine watasikia kurukaruka, wengine kuimba. Oh, nasikia Bwana akisema, nilimuita ili anitumikie. Robo saka, wale watumishi ambao hatima zao zimekamatwa ndio naowaita hapa. Malaika walete, walete, walete. Haya, hao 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 wanaanza kupokea, wanaanza kupokea. Haya, lete rererererereba. Kuna dada na neema ya uimbaji, ana neema ya uimbaji, lakini amewekewa mipaka, amewekewa mipaka. Hiyo mipaka inaondolewa, inaondolewa. Oh! Shanderererereba, shandarababo, haratererereba, lakoteria. Malaika walete hao watumishi, wengine hata hawajui, wengine hata hawajui. Malaika walete, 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 walete. Hatima yake iachiliwe, hatima yake iachiliwe, hatima yake iachiliwe kwa jina la Yesu. Inua mikono juu tunapomaliza. Nasikia restoration. Ulikuwa mwombaji, hiyo nguvu ya kuomba imepotea ndani yako. Ulikuwa unaomba masaa, Mungu anarejesha tena. Pokea. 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 Touch. Inua mikono juu, kuna uponyaji unapita. Kuna wagonjwa wanapokea uponyaji. Kuna wagonjwa wanapokea uzima. Kuna mtu amekuja na maumivu ya tumbo, yuko wapi? Kama upo nyosha mkono juu, kimbia hapa mbele nikuombee. Umekuja na maumivu na hata sasa bado unayasikia chini ya kitovu. Chini ya kitovu, kimbia hapa nikuombee. Chini ya kitovu. Chini ya kitovu. Na mwingine una shida ya mgongo, kimbia hapa nikuombee pia. Kimbia hapa nikuombee. Na mwingine naona shida kwenye mguu wa kushoto, maumivu kuanzia kwenye nyonga, mguu wa kushoto na kushuka chini. Hayo maumivu sio mara kwa mara, huwa yanakuja na saa nyingine yakija unashindwa na kutembea. Kimbia hapa mbele nikuombee. Jesus, nyanyua mikono juu kwa Bwana. Na uliyeko hapa inua mikono juu tuwaombee hao watu. Father, in the name of Jesus, ninatamka uponyaji juu yao. Maumivu yayeyuke na kupotea, apokee uzima, apokee uponyaji. Receive it. Pokea uzima, pokea uponyaji sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Hayo maumivu yanayeyuka, ni pepo, ni pepo, sio ugonjwa hata wa hospitalini, ni pepo. Aya, achia, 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 achia maisha yake. Unamwachia, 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 unamwachia. The mighty name of Jesus. Pokea uzima, pokea uponyaji. Hayo maumivu yayeyuke kuanzia sasa. Jesus mighty name. Hayo maumivu haya, toeka, toeka, toka, achia. Haya, mwachie, mwachie, mwachie haraka, mwachie haraka. Get out, get out. Haya, mwachie haraka, mwachie haraka. Haya, kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa heri. Jesus mighty name. Haya, mwachie huyu mama, mwachie akamtumikie Bwana, mwachie akamtumikie Bwana. Haya, moja, mbili. Haya, tayari unamwachia, tayari unamwachia, tayari unamwachia. Haya, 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 go! The mighty name of Jesus. Yes, hayo maumivu yanayeyuka sasa, yanatoweka katika jina la Yesu. Pokea uponyaji, pokea uzima. Ukishaombewa usiondoke, unasikilizia hayo maumivu, alafu tuambie kama yameondoka hajaondoka. Sikilizia hapo. The mighty name of Jesus. Come out. Maumivu yayeyuke sasa. Yes, shika kwenye tumbo, shika kwenye tumbo, shika mkono kwenye tumbo. Kuna kitu kinakuachia. Kuna kitu kinakuachia. Naona kamba. Kamba. Haya, haya, haya. Hiyo kamba inakatika. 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 The mighty name of Jesus. Go! Fire! Haya, mwachie. Nayo maumivu yayeyuke kuanzia leo. Yayeyuke kuanzia leo. Haya, unamwachia, mwachie. Unamwachia, mwachie. Go
Kwa jina la Yesu. Fire!
Pokea uzima, pokea uponyaji. Kuanzia leo uwe mzima. Uwe mzima katika jina la Yesu. Pokea uponyaji. The mighty name of Jesus. Jesus mighty name. Shika sadaka yako wakati hao wanajisikilizia, watuambie ni nani wakati amekuja hapa alikuwa anasikia maumivu lakini sasa hivi hayasikii tena baada ya maombi. Baada ya maombi, kama unasikia kupona, jisikilizie maumivu uliyokuwa nayo. Kiswahili changu kinaeleweka eh? Sikilizia maumivu kama ulikuwa nayo kwenye mgongo, mguu, tumbo, na kama umepokea uponyaji. Ehe, ulikuwa na maumivu gani ya mgongo? Ulikuwa huwezi kufanya kitu gani? Hebu inama tuone. Unaweza na usikii maumivu tena. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Wewe ulikuwa na shida gani? Yes? Maumivu ya bega na tumbo. Sasa hivi unayasikia? Yameondoka na bega liko vizuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Na wewe ulikuwa na shida gani? Tumbo lilikuwa linakuuma. Sasa hivi haliumi kabisa. The mighty name of Jesus. Dada, ulikuwa na shida gani? Yes? Mgongo, mguu wa kushoto. Ulikuwa na shida gani? Ulikuwa unasikia nini? Ulikuwa unasikia nini kwenye mguu? Sasa hivi unasikiaje? Mfanye hivi. Unasikiaje? Umekaa sawa. Amen. Na mama, maumivu ya vidonda vya tumbo. Weka mkono hapo tutamke neno. Vidonda vya tumbo kuanzia leo nyamaza kimya. Natamka uponyaji kwa mama huyu katika jina la Yesu. Amen. Nyosha sadaka yako juu, sema kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti, kwa jina la Yesu. Kwa sadaka hii ninatamka kila kifungo kiniachie, kila ugonjwa uniachie, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ikubali sadaka hii, itakabali sadaka hii katika jina la Yesu. Ikiwa hatima yangu ilikuwa imefungwa, kuanzia leo imefunguliwa katika jina la Yesu. Sema amen. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri.